Nishukuru wadau wote na mabalozi wote wa FAGDI. Nyie ni watu wa kuigwa mfano kwa kweli, mnaopiga mwingi.
Yes.
Na mimi nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Waziri, akasema hawa wadau ni wadau wa kuwatumia kwa sababu tuna mambo mengi sana ya vipaumbele. Tuna kila wakati tunaenda sisi kama wataalamu wa afya, kama watumishi wa serikali mbele, kumbe kuna wenzetu ambao ni wabunifu zaidi. Asanteni sana kwa hilo. Lakini tambue pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Diwani, ushirikishwaji wa Mheshimiwa Diwani ni swala la msingi. Katibu mwenezi wa CCM kata ya Kawe, tunakushukuru sana. Lakini wadau wote ambao wametambulishwa pia na afisa ustawi wa jamii wangu wa mkoa. Mheshimiwa Waziri, huu mkutano ni wa kwako na Mheshimiwa Rais wa klabu ya Yanga. Mimi nimesimama hapa tu kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, nadhani mnamfahamu, CPA Amos Gabriel Makala.
Makala.
Kwa hiyo Mheshimiwa Makala amenituma nifikishe salamu zake za dhati. Alipenda sana awepo hapa leo, na yeye kama unavyojua yeye ni kama mkuu wa mkoa, maana yake yeye wananchi wake ni wa klabu zote, iwe ni Yanga, iwe ni Simba. Lakini namjua Mheshimiwa mkuu wa mkoa, japokuwa yeye ni Simba, leo amenituma salamu kwamba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Engineer Hersi kwa hili ambalo uongozi wa Yanga, wapenzi na mashabiki wameliasisi. Nadhani yeye ameahidi kwamba naye atafungua njia ya kuwashawishi viongozi wake katika mkondo mwingine ule, nao pia waunge mkono, waende kwenye njia ambayo wenzetu wa Yanga wameonyesha. Jamani, sio kwamba mmechelewa sana washabiki wa Simba. Inawezekana mabalozi ambao mko hapa wengine ni washabiki wa Simba, inawezekana waandishi wa habari wa Simba. Hii kampeni sio ya Simba, sio ya Yanga, ni wetu sote, ila tuseme tu wenzetu wamewahi kidogo kama klabu bingwa. Asante mama yangu.
Naongea lakini mara watu kwenye mkutano hawaji, wako wanaangalia nini? Mpira. Sasa ndugu, kwenye mkutano uko wapi wewe? Mbona hujaja mkutano tumeita? Ah bwana, kulikuwa na mechi inaendelea. Kwa hiyo na sisi tunapita kwenye mechi humo humo, maana wananchi ndio
Umo umo. Tunasema nao. Tunasema nao.
Sasa imekuja ajenda nyingine baada ya kuundwa kwa hii wizara ya mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili ni mojawapo ya ajenda kubwa ambayo inafanyiwa kazi na serikali kwa ushirikiano na wadau wake, na lazima ifanyiwe kazi, maana mmomonyoko wa maadili ukiendelea kuwepo, mila na tamaduni zetu zitayumba. Mila na tamaduni zetu zikishayumba, tutapata watu wasio na hofu ya Mungu, tutapata watu wasio na maadili, watafanya maovu. Tutasema huduma za afya tumezisogeza karibu na wananchi, yeye anakwenda wanawadanganya watu waende kwenye huduma zisizoeleweka, wakapate madhara, wakija huko wameugua, wamechoka. Tutasema madarasa tumeyajenga, mwingine anawaambia msiende huko, mwingine anawabaka njiani, anawatia mimba, basi vurugu. Lazima sasa kumbe mmomonyoko wa maadili utazamwe na urudishwe kwenye mstari, ili wananchi hawa waweze kunufaika na yale Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anataka kuwaletea, waendelee wafike wanakotakiwa. Sasa nani akawatengeneze hawa wananchi? Tunasema engineering, tunajenga majengo makubwa na magorofa, lakini kuna magorofa mengine hayaonekani, yako huku vichwani kwetu tumeyabeba sisi. Na hii inahitaji washikadau mbalimbali wenye uwezo wa kupaza sauti, afu jamii ikakaa chini ikasema naam. Mshikadau wa kwanza ni Dr. Samia Suluhu Hassan, amepaza sauti katuletea wizara, piga makofi. Washikadau wengine ni serikali yake aliyoiunda. Washikadau wengine ni waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wawakilishi wengine wote wanaoongoza wananchi. Lakini wako washikadau wa kijamii. Hawa sasa wakisema na wenyewe wanasikilizwa sana. Hizi sasa ni klabu za michezo ya mipira. Kama umeniambia hapa tuko na Yanga mabingwa, piga makofi rais wa Yanga. Ziko na klabu zingine nyingi, klabu ya mnyama, piga makofi kwa mnyama. Sasa wananchi wametangulia mbele, wamesema sisi tumeidaka hii ajenda, naamini na wao na wenyewe naye watakuja.
Sawa sawa.
Tushirikiane wote kwenye ajenda ya kitaifa. Ndugu zetu wa Yanga wamesema sisi tuko tayari, tumesikia wito, tumekuja, tuambieni hii ajenda ya kitaifa tuipeleke vipi, uwezo tunao na nia tunayo ya kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ndio maana ya jamii. Wameona wizara.
Hii ni ya jamii, wamegonga mlango na sisi tumesema karibuni, tumesikia sauti yenu. Tunawapongeza sana Engineer Hersi na timu yako, tutawapa ushirikiano mkubwa kwenye hii ajenda, tunawategemea sana, mnafuatiliwa sana, peke yetu hatuwezi, tunahitaji wadau wenye sauti kubwa, nyinyi pamoja na wengine. Na mwana dadangu Khadija Kopa yuko pale, kundi la wasanii liko hapo, pamoja wana michezo wengine wote na wanahabari wengine wote tunawahitaji. Leo tumekuja maalum hapa kutambua sasa ushirikiano rasmi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na klabu ya mpira wa miguu ya Yanga, kwamba umeanza, umefungua njia wa wengine wote kuja, umefungua njia ya watu sasa kuona ajenda ya kitaifa sio ajenda ya wizara au ya serikali, ni ya washikadau wote wanaoweza wakapenya kwenye magorofa ya wananchi, huku kichwani wanafikiria nini, wanawaza nini, tukayaweka sawa, yaka-align na haya ambayo tunayajenga na kuyapapasa huku nje, ili wananchi wetu wengi zaidi waelewe, wakubali, twende nao mbele. Mara nyingi nafika vijijini nikiuliza mwananchi, unafahamu namba 116 ya kupambana na utokomezaji? Mimi sifahamu namba 116 tangu tumeanza kuisema. Hujawahi kuisikia? Anasema mimi sijawahi kuisikia. Kuna tatizo. Lakini unafahamu leo mpira wa miguu unacheza, nafahamu tarehe fulani walicheza na fulani alishinda na fulani alishindwa.
It's sent.
Sasa hii inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mimi sisikiki. Inakuwa sasa mtihani kwetu. Kwa hiyo tukasema hapana, lazima tukubali kushirikiana na wadau ambao sauti zao zinapenya kwenda kwenye jamii na wanafuatiliwa pia, ili tukiongeza na kile serikali inasema kila kaya, kila familia, kila mtu mmoja mmoja atajua nini kinaendelea nchini kwa habari ya Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya shughuli za maendeleo na ustawi wa jamii kwa wananchi wake. Piga makofi kwa wenzetu hawa wa klabu ya mpira wa miguu ya Yanga wakiongozwa na rais wao Engineer Hersi wamekubali kuwa mabalozi wa ajenda hii ya kupinga ukatili wa kijinsia na kwa watoto na kupaza sauti kuhusu umuhimu wa jamii, kudhibiti mmomonyoko wa maadili na kuimarisha mila na tamaduni zetu ili tusifikie kwenye haya masuala ya ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Kwa hilo tunawapongeza, ambapo sehemu kubwa ya uwezeshaji tayari ndugu zetu wa Yanga wameshafanya na wamechangia, watasema wenyewe. Tuwapigie makofi.
Awali ya yote, Mheshimiwa Waziri, sisi kama klabu ya Young Africans tuliona kuna jitihada kubwa ambazo serikali ya Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan inayofanyika. Jitihada hiyo ni ya kulinda maadili, kulinda watoto, kulinda kina mama katika ukatili ambao umekuwa ukiendelea. Na kupitia hapo wizara hii ilipoundwa, kulikuwa kuna sababu kubwa sana ya kuhakikisha mapigano hayo yasibaki tu kwenye serikali, mapigano hayo au vita hiyo isibaki kwenye level ya wizara peke yake. Sisi kama club pia tuna nafasi ya kuchangia katika kujenga maadili ya Watanzania. Tukumbuke wanachama wetu na washabiki na wapenzi wa klabu zetu ndio waathirika wakubwa wa hizi vita dhidi ya ukatili wa kina mama na watoto. Tusipowalinda mashabiki wetu hawa, Mheshimiwa Waziri, kuna siku pale tutacheza na kusiwe kuna mtu hata mmoja uwanjani.
It's true.
Nakumbuka miaka ya nyuma, Mheshimiwa Waziri, kwenda mpirani zamani ilikuwa ni jambo la kihuni. Ukienda mpirani kutazama mechi, sisi tukiwa wadogo wazazi wetu walikuwa wanatuzuia kwa sababu ilikuwa inaonekana viwanja vya mpira ndo sehemu za wavuta bangi, viwanja vya mpira ndo sehemu za wahuni. Kwa hiyo watoto wadogo walikuwa hawawezi kupewa hata fursa ya kwenda uwanjani. Lakini pia maeneo hayo miaka ya hivi karibuni ilikuwa pia inaonekana ni maeneo ya wahalifu. Ukienda pale basi kama hujaibiwa simu utakabwa, si ndivyo jamani?
It's true.
Na ikapunguza idadi kubwa sana ya watu kuruhusu aidha watoto wao au wake zao kwenda viwanjani. Lakini leo kwa usalama ambao nchi yetu imefikia, tunaona sasa hivi mtu anaweza akamshika mtoto wake na mkewe wakaenda uwanjani. Hizi ni jitihada kubwa sana zimefanywa na serikali yetu, kwanza ku maintain usalama. Lakini twende kwenye fikra ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto bado ipo katika jamii zetu. Kwa hiyo tumeweza kufanikiwa kwenye kulinda usalama, Kwamba watu hawa hawawezi kufanyiwa vitendo vya uhalifu hadharani, lakini kwenye fikra za watu bado hili jambo lipo. Sasa tusipochukua hatua madhubuti kabisa kuhakikisha tunalinda hii jamii yetu, sisi pia wana michezo tutawapoteza wachezaji mahiri kwa sababu watakuwa hawana maadili, lakini pia tutawapoteza mashabiki wetu ambao wamekuwa ndio nguzo kubwa ya maendeleo ya vilabu vyetu. Kwa hiyo tulipopata fursa ya kuona na sisi kama vilabu tunaweza kusaidia kujenga maadili ya jamii zetu, tuliwasiliana na wizara, kufanya vikao kadhaa na Mheshimiwa Waziri na ofisi yake, na tumefanikiwa kwa kweli. Na leo kama alivyotangaza Mheshimiwa Waziri, Young Africans inakuwa ni klabu ya kwanza katika taifa letu la Tanzania kuunga mkono vita dhidi ya ukatili wa kina mama na watoto. Kupitia klabu yetu kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, na nikupongeze Mheshimiwa Waziri, you are very creative. Yako mambo mengi ambayo serikali inaweza kuyafanya na ikawafikia watu wake, lakini kwa pamoja tukishirikiana kupitia window hii ambayo umeiona Mheshimiwa Waziri ya michezo, ujumbe utafika haraka sana. Wanachama na wapenzi wa vilabu hivi wana taarifa ya kila siku ya kitu gani kinaendelea kwenye taasisi zao. Na mimi niwapongeze wanahabari, haya yote pia na sisi kama vilabu hatuwezi kujisifia kwamba taarifa zetu zinafika isipokuwa kwa nguvu ambayo wanahabari wanaifanya. Mheshimiwa Waziri, wanahabari ni wadau muhimu sana, sisi pia tunawategemea katika hili jambo. Lakini kwa kupitia window hiyo ambayo Mheshimiwa Waziri umeielezea, sisi kama club kupitia platform zetu tutaweza kubeba ajenda za wizara yako, tutabeba ajenda ya serikali ya kuelimisha jamii yetu jinsi ya kujilinda na madhara ambayo yanaweza kutokana na unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia taarifa za namba, umehitaji Mheshimiwa Waziri hapa namba 116. Naamini watu wengi hapa hatuifahamu hiyo 116. Niko sahihi jamani? Katika fursa ambazo zipo kama tulivyosema, tunaziita zifiukuki, si ndivyo? Zijue fursa,
Imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee.
Naamini hapo fursa zitapatikana na watu watafaidika.
Tayari kabisa.
Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako, tuko tayari sasa kutekeleza mradi huu wakati wowote kupitia platform zetu.
Wakinuna Yanga bingwa.
Asante sana Rais kwa maneno mazuri na komiti.
Yanga dokta wetu, Yanga dokta huyo, Yanga dokta huyo, Yanga dokta huyo.
Changamoto za ardhi, kama una changamoto yoyote, kwa kupitia Tanzania Development Festival ukifika utakuta huduma zote ziko pale, na mheshimiwa alinidokeza kwamba yeye mwenyewe hatolala, atapambana usiku na mchana mpaka tutakapomaliza. Kwa hiyo nipende kuwashukuru Mheshimiwa Waziri. Mimi ni mdogo sana, lakini ninaendelea kushukuru busara za viongozi wetu katika nchi yetu kwa kuendelea kutuunga na kutuaminisha vijana na kutufanyia counseling kwenye mindset zetu tuweze kufanya vitu vizuri. Nawashukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana.